Naam, asante sana Jerome. Ni kwamba ni kweli Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi jana ameweza kuhutubia taifa. Amehutubia taifa hasa kuweza kutoa imani, ni katika swala la kuweza kuimarisha taifa, kuwapa wananchi imani. Miongoni mwa mambo ambayo ameweza kuwazungumzia ni swala nzima la kutaja kwamba hataweza kuvumilia mashambulizi ambayo yanaendelea, ambayo yanaendeshwa na kundi la waasi wa M23, na vile vile ameweza kuzungumzia swala nzima la umoja wa taifa, ambapo amewataka wananchi kuweza kuimarika na kuwa na umoja na kuweza kuliunga jeshi la taifa, pia kuunga mkono serikali. Na kutokana na hilo Jerome, ni kwamba upande wa makundi ya M, au kundi hili la M23 hakuna hatua yoyote ambayo ameweza kuichukua kutokana na hotuba hiyo. Tofauti na hayo ni kwamba M23 wanaendelea kuzidisha mashambulizi, wanazidisha mashambulizi hasa katika miji na vijiji tofauti tofauti, ikiwa sasa hivi kama taarifa ambazo tunazo ni kwamba wanaendelea kusonga mbele wakiendelea kuvamia vijiji mbalimbali vya mkoa wa Kivu ya Kusini ambao ni mkoa ulioko jirani na Kivu Kaskazini. Hilo tu ndo naweza nikalizungumzia kuhusu swala hilo la kwamba baada ya hiyo hotuba askari hao wa M23 wameanza kuzidisha pia mapambano au mashambulizi kuweza kusonga mbele na kutaka kudhibiti mkoa wa Kivu ya Kusini.
Na asante sana Lukendo. Miongoni mwa taarifa za juma hili ni pamoja kwamba wanafunzi wameamua kuliunga mkono jeshi la taifa kwa kupewa mafunzo ili kupigana na M23. Hili likoje? Wazazi, jamii wanasemaje juu ya hili?
Ni kweli wapo baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu hasa katika mji wa Kikwiti, ambapo mji wa Kikwiti mkoa wa Kwilu, ambapo wanafunzi hawa wameweza kujitolea, wameanza kujiandikisha na kutaka kujiunga na jeshi la taifa, yani wakitaja kwamba wanajiunga na jeshi la taifa FARDC ili kwamba waweze kukabiliana na makundi haya au kundi hili la wasi wa M23. Na ili swala upande wa jamii, wakiwemo wazazi, walezi wao, wanafunzi wa vyuo vikuu wanaunga mkono swala hili kwa sababu ikijua kwamba nchi ya DRC ni kama vile imevamiwa, na endapo imevamiwa wananchi wanakuwa na nia kutaka kwamba nchi iwe na umoja, na ili huo umoja upatikane inatakiwa vijana hasa hao wanafunzi wa vyuo vikuu waweze kujiunga kwa pamoja na kuweza kulisapoti jeshi la taifa ambalo ni jeshi pekee ambalo wanataja kwamba linaweza likaukomboa mji. Kwa hiyo hilo ndio swala kubwa kwa hao wanafunzi ambao wanaendelea kujiandikisha wakijiorozesha kwenye jeshi la taifa. Ni kweli wanahitaji kupambana na kundi la M23, na pia jamii pamoja na wazazi wanaendelea kuunga mkono hawa vijana ambao wamekubali kujiunga na jeshi la taifa.
Wakati vita hivyo vikiendelea baada ya M23 kuteka mji wa Goma Januari 27, kuna athari gani mmeanza kuzishuhudia katika huduma za msingi za kibinadamu kama vile upatikanaji wa maji, umeme, mtandao, matibabu na elimu kwa ujumla?
Kwanza nikwambie Jerome ni kwamba swala nzima la mtandao, yani internet, inakuwa ni shida. Mawasiliano katika upande huu wa mashariki inakuwa ni shida. Kuna mitandao ya Vodacom, Airtel, Orange pamoja na Africell. Yani mitandao hii inakuwa ni shida. Kwa hiyo mawasiliano ni shida kabisa, hasa kwenye upande wa internet. Kwa hiyo utakuta kuna shida kubwa ya watu kuwasiliana kwa WhatsApp, kwa Messenger na mambo mengine. Tukija upande wa maji pamoja na umeme, mfano mji wa Goma peke yake unakuwa na shida ya maji, unakuwa na shida ya umeme, unakuwa na shida ya huduma zingine muhimu. Hata matibabu ni shida kwa sababu hakuna misaada yoyote, hakuna kitu ambacho serikali inaweza ikakifanya ili kwamba hizi huduma ziweze kurejea. Mfano ukiangazia swala la umeme, maji katika mji wa Goma hamna chochote, yani hamna maji, hamna umeme. Watu wanatumia maji ya ziwa Kivu Na wapo wengine ambao kwa kupata maji wanaelekea nchi jirani ya Rwanda ili kuweza kupata hayo maji. Na ile shida pia la internet, watu wanashindwa kuwasiliana. Mfano mji wa Goma peke yake hamna mawasiliano yoyote, uwezo kumpigia mtu simu katika mji wa Goma na akipokea simu yako ni katika zile simu za kubahatisha. Na katika mikoa mingine mfano Kivu ya Kusini, Maniema, kunakuwa shida ya mtandao, kwa sababu huu mtandao ni kama vile serikali inaelekea kukata mtandao ili kwamba wananchi wasiweze kuendelea kuwasiliana. Jerome, hiyo ndo shida kubwa.
Na vipi hali ya utendaji kazi wa watu, nikimaanisha wafanyakazi katika sekta mbalimbali, kama ninyi wanahabari huko?
Tukiangazia sasa utendaji kazi Jerome, hasa sisi waandishi wa habari ni shida kubwa, kwa sababu sasa hivi kuna matamko mbalimbali kutoka kwenye serikali ya taifa ambayo inahitaji kwamba tusiweze kuwasiliana na waasi wa M23. Hivyo kwamba ukiwa mwandishi habari huruhusiwi kutoa habari ambayo inaelekea hasa upande wa M23, na ukieleza chochote ambacho kinahusiana na M23 inakuwa shida. Nikikupa mfano wa karibu, leo hii jioni kuna tangazo ambalo limetolewa na kundi la Wazalendo linataja kwamba hairuhusiwi vyombo vyote vya jamii, vyombo vya kijamii ambavyo vinaripoti habari mbalimbali visiweze kuripoti tuseme maendeleo au kile ambacho M23 wanakuwa nakifanya. Kwa hiyo wanaomba kwamba vyombo vya habari visiweze kutaja nini ambacho M23 nakifanya. Ukiangalia ni kwamba kuna uvunjifu wa haki ya kujieleza. Kwa hiyo hata source hao ambao tunakuwa tunahojiana nao inakuwa ni shida ili wakuambie taarifa sehemu fulani kunatokea hiki. Pia wao binafsi wanakuwa wanahofia usalama wao. Hicho pia kipo namna hiyo. Kwa hiyo ni hali halisi, ndivyo ilivyo, na inatakiwa kama vile waandishi habari, sekta zingine muhimu ambazo zinatoa habari aidha zinakuwa zinahudumia jamii, na wao wanakuwa na shida kama hiyo kwamba hawatakiwi kuwasiliana na M23, hawatakiwi kutoa taarifa ambazo zinaelekea M23, vitu kama hivyo. Hata kama kuna M23 wameendelea sehemu fulani, inakuwa ni shida kuweza kuripoti Jerome.